Karin, kuna Pili Korosho pale, kuna Wopa, kuna Anti, kuna Wema, kuna Shaffih Dauda, kuna Samata, umeona, kuna Mwijaku, kuna mimi, umeona. Kwa hiyo ni kuna watu ambao wanachukuliwa wote ni watu ambao wanajua ni kabisa wataamsha. Apambane na ndoa yake asije akaniangusha. Na shine na drive gari nzuri, simsumbui mtu. Kwa hiyo mimi wewe ni ukiniambia sina mkwanja, mimi maisha yangu anaenda
JK Nyerere, viwanja vya JK Nyerere hapa ambapo mchongo mzima unaendelea. By the way pia maonyesho ya Sabasaba yanaendelea. By the way pia moja kati ya star mkubwa kabisa hapa Bongo, PETIT MAN Rasta, PETIT MAN WAKUACHE mwenyewe yupo maeneo haya. Petit, inakuwaje baba?
Kama kawaida, niambie bro.
Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Bana, huku vipi tena mzee wangu? Haya mambo sio yako ujue.
Unajua ni sometimes tunajichanganya ni kibiashara. Ni sio mambo yangu, lakini mimi na biashara zangu ambazo zipo. Umeona? Kwa hiyo haya ni maonesho kwa ajili ya watu maarufu wanaofahamika, na maana meet your stars, umeona? Kwa hiyo mimi Zamaradi alini invite nikaona sio kesi mimi nikikosa, kwa sababu mimi na biashara yangu na saluni yangu ambayo niko Sinza Palestina pale PETIT MAN Rasta Safi, lakini ninafanya vitu vingi tu ukiacha mambo ya rasta. Tunasuka misuko aina yote, tunasafisha ni kucha kama unavyoona ni miguu hapa, nikumbuka na anaosha miguu, tunatia bleach, yani kuna vitu vingi vinafanyika pale, tunanyoa vile vile, umeona? Kwa hiyo kwenye maonesho yani kama na mimi nimeitumia ni fursa hii yani kwa Zamaradi, nikahamisha ni saluni yangu ni kwa muda imehamia hapa. Kwa hiyo kwa mashabiki zangu, kwa marafiki zangu, kwa watu wanaonikubali, wakitembelea tu kwenye ile banda watakutana na PETIT MAN kwenye banda lake moja kwa moja. Mimi yani banda langu ni la kwanza kabisa, nilikitoka ni banda la wasanii, ina maana mimi ni banda namba 1.
Bana, tupo maeneo ya JK Nyerere ambapo Sabasaba, maonyesho ya Sabasaba yanaendelea. Moja kati ya star ambapo leo ana banda lake maeneo haya ni Petit. Bana, Petit pia kuachana na masuala mengine pia ni mfanyabiashara. Najua wewe ni brother man ama wewe sister du, natamani kuwa na muonekano mzuri sana. Petit, najua washikaji kibao sana huwa wanatamani waje wa maonyesho kama haya. Unamuinvite vipi mtazamaji sasa hivi ambaye pia anatamani kuja maeneo ya maonyesho ya Sabasaba?
Mimi naambia ni Sabasaba ni kumekucha, na Sabasaba mwaka huu nimekuwa kitofauti yani kwa sababu ni Zamaradi kaandaa kitu kikubwa sana. Yani kama unavyoona ni ndani ni maduka yaliyotanda yote ya watu ambao wanajulikana, kuna Malkia Karin, kuna Pili Korosho pale, kuna Wopa, kuna Anti, kuna Wema, kuna Shaffih Dauda, kuna Samata, umeona, kuna Mwijaku, kuna mimi, umeona. Kwa hiyo ni kuna watu ambao wanachukuliwa wote ni watu ambao wanajua ni kabisa wataamsha. Kwa hiyo ni Sabasaba mwaka huu, wewe unakubali vipi ni kukaa nyumbani na wakati unataka ni vitenge anakuuzia Wopa mwenyewe. Unataka ni kutengeneza rasta, unakutana na PETIT MAN ni mwenyewe anatoa ni ushauri, hii nywele ifanywe hivi, ifanywe hivi, ifanywe hivi, umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vizuri sana na idea nzuri sana kaitumia Zamaradi. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa vijana wenzangu waliokuwa majumbani waje kutembea, wajifunze vitu vingi kupitia sisi yani.
Njoo utembee mshikaji wangu, ujifunze vitu vingi sana. Unajua watu wana rasta zao chafu, watakiwa wakoge bana Petit, au sio mzee wangu?
Jamani kweli, unajua bwana mambo ya rasta lazima yanahitaji ni usafi. Mimi kama rasta zangu zina miaka ni 13 tangia nimeanza kuzitengeneza, lakini ni gharama zake yani tangia miaka ni 13, wewe piga ni mahesabu mimi nalipea ni mara ngapi, alafu nikulipia labda ni 15,000. Piga hesabu ndani ya miaka ni 13. Kwa hiyo unaweza ukajenga nyumba nzuri kabisa. Yeah.
Bana, miaka mingi kama kiasi gani hivi?
13 mzee. Yaani ni hela nyingi. Wewe ni fikiria tu kwa wiki labda mimi nalipia ni mara ngapi, labda ni mara mbili. 30,000 kwa kila wiki, 30,000. Sasa nafikiri ni muda gani ndani ya miaka ni 13? Si hela nyingi sana.
Kwa mtu ambaye pia anaangalia sasa hivi anasema Petit kwa michongo gani mjini? Petit kwa deal gani ambayo inamfanya asurvive mjini? Kwa mkwanja wote mrefu ameweka tu kwenye nywele.
Kwa sababu ni kitu ambacho unachokipenda, sio kwamba ni mkwanja ni mkubwa, ila jinsi unavyoutoa inategemea unatoaje. Unajua tofauti mtu akikwambia bwana rasta zako mpaka nizifikisha ni miaka ni 13, toa ni milioni 50, utashindwa. Lakini kwa kwenda ni kurekebisha wiki huwezi kukosa. Utakaa wiki nyingine utakosa, lakini utauchuna, lakini ni wiki ijayo utarekebisha. Kwa hiyo sio kwamba sisi tuna mitonyo mingi sana, labda ni harakati za hapa hapa tu mjini za kuhangaika kinamna moja au nyingine kufanya mambo yetu yaende. Yeah man.
Okay. By the way, huu inabidi tuongee tu hii maana hamna namna Petit, hatuna namna. Juzi kati bana kwenye mitandao ya kijamii tumeona harusi I think. Umeona ile harusi eh?
Yeah.
Unajua umekutana nayo.
Yeah, of course.
Mara kwanza mara pap umekutana na zile picha mzee wangu. Ilikuwaje?
Sikushtuka ni kwa sababu Jambo la ndoa ni jambo la heri, umeona eh? Na mimi nishaibariki ndoa yake, namtakia maisha mema kwenye ndoa yake, apambane na ndoa yake, asije akaniangusha tu kwenye ndoa yake, umeona? Kwa hiyo mimi sina tatizo kwa sababu mimi na yeye tulikuwa tusha break up muda mrefu. Kwa hiyo haikunishtua sana, umeona? Japokuwa ni kushtuka ni kawaida, lakini haikunishtua ni sana kwa sababu mimi na yeye tulikuwa kila mtu ni kivyake na kila mtu alikuwa na mahusiano yake tayari. Yeah man.
Petit, kuna maneno yamekuwa ni mengi sana. Petit ameachwa kutokana na Petit sio mtu wa michongo, hana mkwanja, kwamba mwamba ana mkwanja, kwa sababu by the way pia tumesikia jamaa na wake wawili na Esma amekuwa mke wa tatu. Hizi story unaziweka vipi clear?
Mimi sitaki ni kuzungumzia ni sana kwamba sina mkwanja ninao, lakini still mimi nalala sehemu nzuri, nakula vizuri, na shine, na drive gari nzuri, simsumbui mtu. Kwa hiyo mimi wewe ukiniambia sina mkwanja, mimi maisha yangu anaenda. Kwa hiyo nilichokuwa nacho mimi kinanitosha mimi kimaisha yangu. Sina haja ya kuzungumzia cha mtu mwingine.
Watu wanasema bana malezi yatakuwa mazuri, Petit yuko huku, Esma tena amekuwa ameolewa na mwanaume mwingine.
Mimi sitaki kuvizungumzia ni hivyo issue kwa sababu hapo namzungumzia ni mke wa mtu, alafu mimi sipendi ni kumzungumzia mtu ambaye anihusu bro. Umeelewa? Tushaongea hayo, tushamaliza. Mimi na vitu vyangu, yeye ana vitu vyake, mimi na maisha yangu, yeye ana maisha yake. Kwa hiyo tutabaki tu kwa wazazi wataraji, umeona?
Mlevi mmoja akasemaje? Petit. Oya Petit,
Kumbuka anafanya yake, Dr.
sikia mlevi
Kumbuka anafanya yake kama kawaida, miguu hapa anasafishwa nini, kila kitu kinakuwa sawa.
Petit, sikia Petit, sikia la mwisho Petit.
Kila kitu kinakuwa sawa. Sitaki kuzungumzia hizo story, sitaki mzee.
Sasa sikia. Oya tupo kwenye banda la Petit.
Kwani nataka niongee vitu ambavyo mimi sitaki ni kuviongea, sio poa.
Tuko kwenye banda. Tupo kwenye banda la Petit.
Eh bwana, mimi natosha niliongea, sitaki ni kuzungumzia vitu hivi tena vingine, umeona?
Petit kaachwa.
Na ndio maana mimi sipendi kufanya interview na watu wa media kwa sababu mnanisumbua juu ya maswali hayo. Mimi nishasema maswali hayo siyataki, kila mtu ana maisha yake na sio leo.
Basi sio mbaya. Tuibariki ndo.
Ngoja kwa nikwambie kitu kimoja. Tarehe 11 mwezi wa 4, fuatilia ni post yangu tarehe 11 mwezi wa 4. Umeona? Ndio utaelewa ni kila kitu. Hata hivi mimi ninavyoongea ni makosa vile vile.
Unamaanisha nini?
Fuatilia post yangu tarehe 11 mwezi wa 4. Alafu njoo zima kamera isome hiyo posti, alafu njoo tena unioji sasa hivi mimi nasubiri.
Tuisome, sikia Petit tunaisoma, tunaisoma kiroho safi.
Zima kamera sasa. Zima isome. Angalia yeye.
Wakati huo mwanangu mwamba anaendelea kurekodi, sio kesi bwana. Unajua Petit bwana,
Mimi wewe nisikilize, wewe usitaki yani kuniuliza mimi maswali mengi, alafu wewe usitaki ni kujifanya mjanja sana.
sikia Petit
Bosi wako mwenyewe anajua. Ukieta ujanja mwingi na mimi nakuwa ni mjanja.
tuangalie post ya tarehe 14 mwezi wa 4, au sio? Siku ya tarehe 14. Tuna zoom kidogo mzee wangu tujue kitu gani ambacho kilitokea tarehe 14.
Bwana vipi bando nini?
Bado haliwezi kukosekana, labda network tu hapa itakuwa mbovu.
Ni Carrymastory ananiangusha bwana.
Hapa basi wenzetu, hii hapa. Tarehe 14 mwezi wa 4 au vipi bwana eh?
Yeah. Subiri nikuoneshe. Kwa sababu mimi nashangaa ni maswali yanakuwa ni mengi sana ni kwangu mimi. Na mimi nishaenda na vitu vyangu na kila mtu ana vitu vyake. Wewe ni bando lako la matatizo ili mkubwa.
Haiwezekani bwana, haiwezekani. Sema kataraji kanakuwa
Mashallah, utapata mkwe sasa hivi.
eh? Mzee wangu.
Hii hapa post.
Hey. Anasema kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru. Njoo.
Yeye ndo anaisoma.
Njoo tuiangalie bwana posti yetu ya mwisho tarehe 14. Umeona sasa hapa kwenye kimahusiano hapa eh? Hapa inabidi tubaki napo hapa, si ndivyo? Kama mtoto wa kiume nimepita kwenye mikono ya wanawake wengi, lakini nashukuru Mungu aliniwezesha kufanikiwa kuionja ndoa ambayo ilizaa matunda na mtoto ambaye ni bebi taraji wa kuacha, au sio mwenyewe? Tunajivunia na tunajivunia milele. Kama mnavyojua mahusiano yana changamoto nyingi. Ilitokea kutengeneza kutokana na kupenda familia yangu. Tunarudi kuwa pamoja, lakini kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo imetokea nimerudi kuwa peke yangu. Mara nyingine simlaumu yoyote. Ndio mambo gani alitokea? Oh, Petit! Oh, Petit!
Carrymastory.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.